Point naweza nikasema hii point number 7 ni perform live even on at small event. Either naweza nikasema open mic, open mic. Kuna open mic hapo kwenu, enda perform, enda imba. Auoni wakina Diamond, wakina nani wanaenda South Africa kwenda kuperform live, kuna nini inaitwa Coke Studio, wapi wanaenda, na si hizo peke yake, kuna zingine wanaenda, achana na hizo kubwa, kuna zingine wanaenda wana perform, na kuna zingine wamekuwa wakienda kuperform. Make sure una perform, usijibane, usijifunge, sijui oh, ni kwa shule siwezi perform hapa, ni kwa shule hapa, ni sehemu ndogo. Kama kuna ka event kwa shule yenu ama shule karibu wamekuinvite, enda perform. Kama kuna ka event kadogo huko kwenu, mtaani kwenu, enda perform, usijudge. Pole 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 ndipo utaweza kutengeneza your loyal fans, mafans wa ukweli. Si ati uko na over million, uko na 1 million followers, uko na 1 million subscribers, unafikiri hao wote au ma followers au ma subscribers wako wote ati ni loyal fans? Hakuna. Hakuna kabisa, hakuna. Au ni ma followers, just number, lakini real and loyal fans ni wewe mwenyewe ndio unawatengeneza. And the next thing naweza nikasema in performance ya live, naweza nikasema meeting people face to face build stronger fans. Ukienda kwa hizo shule, ukiattend kwa hizo mikutano, kwa hizo event ndogo ndogo, una perform, mnapatana live live na mafans wako. Sasa ndio utaweza kutengeneza loyal fans, wale wenye kabisa ni wa uhakika, wenye wanapenda kazi yako, wenye wanakupenda wewe, yani kila kitu, au ndio watakusaidia kwa kila kitu. Mambo mengi sana watakusaidia. Wanaweza kuwa na tajiri fulani anataka kufanya birthday, anakuhitaji wewe, lakini juu wewe unajitenga, hakuna hata mtu akona contact yako, hakuna venye mtu hata atakutext kwa Facebook, kwa page yako ama kwa Instagram ujibu, hautajibu. Sasa unafikiri hiyo deal itakuwa imekupita hivyo? Mtu anakutafuta na kuhitaji mfanye deal na yeye nini nini, lakini ile maringo yako huwezi jibu kwa comment, huwezi jibu message za watu, deal na kupita hivyo ya mamilioni ama ya malaki na kupita hivyo. So ndugu yangu, make sure uko na huyo moyo, kuwa mpole, jishushe tu, jishushe tu, lakini kuna upande unajipandisha, unajishusha hapa ukijipandisha. Sababu angalia kama jeki, jeki ni kadogo lakini kanainua gari kubwa. Demo kana unaona mtu anasukuma anapeleka chini lakini kanapanda. Ni kama pump ya baiskeli, mtu anapampa akipeleka chini lakini pressure inafanya nini? Inapandisha nini tire tube, sita nani tube inapanda hivyo. Na kitu kingine ambacho naweza nikasema ni record and post clips for online too. Take your time, chukua muda, tenga muda wako uweze kurecord ka video fulani, content uweze kupost pia, hiyo itakusaidia. Si ati oh, wewe ni msanii umemaliza nini. Enda photoshoot, enda photoshoot, pata picha ya kuposti, posti ka picha, onekana, onekana. Onekana, usijitenge, usijidharau ama usijione sana pia ukatae kupost. Tengeneza content ndogo ndogo upost. Si lazima kamera, unaweza tumia kompyuta sawa kuedit, ukatumia simu kushika video, hiyo pia ni sawa. Si mpaka vitu sijui, you don't need perfection, you need consistent. You just need to be consistent, hiyo peke yake, not like perfection. Perfect, utangoja ngoja mpaka mwaka gani? Mpaka Yesu atarudi. Hey, so know your audience, be consistent, be real, engage, collab and perform. Hiyo ndio kwa ujumla naweza nikasema kama recap, and start with 10 true fans, that's your foundation. Unaweza ukaangalia, je, wewe saa hii jiulize, kaa chini, jiulize, my real fans ni wangapi wenye niko nao? Mafans wa ukweli wenye uko nao kwa sasa unaweza sema ni wangapi? Ni watano? Je, ni 10? Ukianza na hao 10, hao loyal fans, hao ndio watakusaidia kujenga, kuweza kupata 20 real fans ama kupata 50 ama kupata 100. So make sure umefanya hesabu, angalie kwa sasa mimi niko na mafans wa ukweli wangapi. That will help you a lot. Na kama hauna, start now. Hata kama uko na mmoja, anza na huyo huyo. Engage na hao wenye wana comment kwako, engage na wale wenye wanakuandikia inbox, wajibu, usiwadharau. Drop a comment where you're from and your fan base go for this year. Like, oh, wewe uwezi pini pahali huko.
Jueni msanii. Bro, wewe saa hii umeenda Uganda, umeenda Nigeria, umeenda wapi? Post, ambia watu uko wapi. Waambie umeenda kuvisit wapi, lakini sijasema ati upeane address like uko kwa hotel fulani, sijui utalala kwa hotel fulani. Hiyo nayo ni mbaya, si vizuri, usifanye hivyo. But country, kusema country, hiyo nayo pia ni nzuri. Yeah. So asanteni sana kwa kuwa pamoja nami, nashukuru sana, na unaweza comment hapo chini useme wewe kwa sasa uko na loyal fans wangapi? Sasa hii wewe unajiona wapi? Umefika kwa grade gani kwa kiwango cha muziki? Kwa muziki wewe uko na loyal fans wangapi? Uko na loyal fans wangapi? Drop a comment tujue wewe uko na wangapi. Alafu nawashukuru sana, na next time nakuja na video nyingine ambayo itakusaidia sana kuendelea kuimprove na kukua kimuziki. Asanteni sana. Peace and love, and Next Sound hapo. I love you so much.